Karibu sana katika sehemu ya 12 ya simulizi Nitakuua Mwenyewe msimu wa kwanza. Katika sehemu ya 11 tuliishia pale ambapo tulikuwa tumeenda kuwajulia hali makamanda wetu, yani Jacqueline, Jasmine pamoja na Jessica. Nikiwa mimi, Jarome, Victor pamoja na Mustafa. Yani hawa ni watoto wa mzee Jarome. Tulipofika bwana, tuliongea na daktari akatuhakikishia kwamba hana uhakika na hali ya wagonjwa, kwamba si nzuri na si mbaya pia, lakini uhakika wa kuamka aliona kwamba upo. Lakini mwisho wa siku akatuambia kwamba kuna kitu kimoja ambacho kinamtia wasiwasi. Hilo jambo hatukulijua. Ngoja tumuulize vizuri hapa aweze kutuambia ni kipi hicho daktari ambacho kinampa wasiwasi. Basi karibu sana ndani ya sehemu hii hapa ya 12 tunaendelea. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SMX app kwa sababu kwa msimu wa pili pia. Kama wewe unaipata kupitia YouTube ya Simulizi Mix sasa hivi, basi msimu wa pili utakuwa unapatikana huko tayari. Mtunzi akiwa ni Sultani Uwezo, mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaendelea na simulizi hii nzuri, Nitakuua Mwenyewe. Kipi hicho daktari wangu? Ni kuvuja kwa taarifa zao. Kuvuja? Ndio mzee, jana baada ya ninyi kuondoka nilifungua laptop yangu na kuangalia duniani kuna nini, na ndipo nikutana taarifa ya kuokolewa kwao ikiambatana na picha zao, japo haikuonesha sura zao. Daktari Abasi alimueleza mzee Jarome huko akifungua PC yake ili aoneshe taarifa ambayo ilikuwa imeripotiwa na blogu maarufu ya habari nchini humo Namibia ya Fantastic News. Walizipata wapi taarifa wa jamaa? Ana mashaka na pale bandarini, maana hata mazingira haya ukiangalia vizuri ni pale bandarini. Hebu tuone. Yes daktari, hapo ni bandarini kabisa hapa. Da. Sijui itakuwaje. Amin, na wazo ambalo litakuwa ni msaada kwako na kwa wagonjwa wako pia. Lipi hilo daktari? Ni kuwatoa hapa kwa siri kubwa na kuwapeleka ndani ya jiji la Windhoek. Pale kuna hospitali rafiki yangu inayojulikana kwa jina la Makambi Hospital. Pale kuna VIP room ambazo ziko chini, na hakika kwamba watapata huduma nzuri mpaka kupona kwao. Sasa daktari, kama ujuavyo kule Windhoek ni mbali sana kutoka hapa, itakuwaje? Mzee Jarome alimuuliza daktari. Kuhusu hilo ondoa shaka. Ile hospitali ina helikopta ya huduma ya kwanza ambayo huituma kwenye kambi mbalimbali za utalii nchini. Hivyo nitamjulisha na kupelekea wao kutuma ndege hiyo, ambapo mida ya saa 5 hivi usiku tutawasafirisha kupitia mlango wa dharura ambao uko kule kwenye kitanda alicholala binti yule mwenye kidonda mguuni. Nitashukuru sana daktari wangu, kwani baada ya blog hii kusambaza hizo habari nini bila shaka itakuwa imesambaa duniani kote na kupelekea wabaya wao kuanza kuwafuatilia tena, ila kwa pranio watambulia manyoya tu hapa. Na ndio maana nilipata wazo hili, kwani huu mtandao una fans wengi sana duniani, na nikajua kwamba moja kwa moja lazima wabaya wao wataanza kuwafuatilia. Nikushukuru sana daktari kwa kufikiria hilo, na niko tayari kuelekea huko nikiwa na vijana wangu hawa, na kama hutojali tunaomba tukaone kisha turudi nyumbani kujiandaa na safari. Bila shaka mzee Jarome. Walitoka kuelekea kwenye kile chumba alicholazwa kina Jacqueline. Hebu turudi upande wa majasusi huko. Hivi Robinson, unaweza kunieleza babako kazipata wapi taarifa hizi, na si hizo tu, pia namba yangu kaitoa wapi? Santana alimuuliza swali Robinson mara baada ya mzee Kaya kuwapigia simu. Yaani hata mimi nina mashaka na hilo. Japo wasiwasi wangu ni yule aliyekupigia simu kupitia simu ya marehemu Hassan. Yes, hapo naanza kupata wasiwasi na huyo mtu. Ni nani na anaishi wapi huyo? Na hapo hapo akapata wazo la kumpigia simu mmoja vijana wake kule kambini na kutaka aende pale nje kwenye vile vichaka na kuzitafuta zile simu ambazo zilikuwa kwenye mfuko maalum. Kisha akatulia na kusubiri taarifa ya huyo kijana aliyemtuma. Na baada ya muda simu iliita, na ile anaipokea tu ilimfanya atoke na jasho la ajabu kweli kweli. Kasemaje bosi? Chude aliuliza swali baada ya kumwona bosi wake akitoa simu sikioni na kujishika kiuno huku akigonga gonga mguu chini. Wamezifuata bila mafanikio tayari, hawajaziona. Ha, zimekwenda wapi sasa? Robinson aliuliza. Hilo ndo swali la kujiuliza vijana wangu. Baada ya hapo aliingia garini na kurudi kambini kufanya operation ya kumsaka mtu anayecheza na akili yake. Bosi, hebu iangalie taarifa hapa. Melissa alimuonesha Santana taarifa fulani hivi ambaye mwenyewe Melissa ilimshtua kweli kweli. What?
Ina maana wapanya wameokolewa? No, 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 sikubali hata kidogo. Santana alipiga kelele za maswali baada ya kuona taarifa ya kupatikana kwa kina Jacqueline huko Namibia. Na ninyi mliwatupa kweli au mliwapakia kwenye meli nyingine? Santana aliwauliza kina Robinson. Bosi, huo ni muujiza. Huwezi amini kwani sisi tuliwatupa kabisa na shahidi ni giza lilokuwa linatupiga chabo. Chude alimhakikishia bosi wake. Hapa tuache malumbano jamani. Cha msingi ni kupanga mikakati ya kuwapata na kuwamaliza kabla hawajapona. Mzee Bruno Gautia aliwaeleza vijana wake. Hilo neno mzee wangu. Merisa alimuunga mkono mzee Bruno. Naitwa Jacqueline Joachim. Kuanzia leo na kuwa kivuli chenu popote mlipo nipo. Na kama mlijua kwamba tumekufa kule baharini, msahau kabisa. Tuko hai kabisa na hapa najua kwamba mnapanga namna ya kuja kutukabili. Karibuni sana. Ni ujumbe ulioingia kwenye simu ya Santana kupitia mtandao wa WhatsApp, na ndipo Santana alipoangalia ile message na akaisoma. Kisha pale pale akachunguza ile namba iliyotuma ule ujumbe. Cha ajabu alikutana na namba ya Robinson. Jamani, hebu tuendeni kwanza kambini maana kichwa kinaniuma sana. Angalieni ujumbe ambao umetumwa kupitia ile namba ambayo tuliitupa pale msituni na ambayo muda mfupi uliopita wamekuwa wameenda kuzikosa. Kila mmoja aliusoma ule ujumbe na kuishia kutoa macho tu wakiwa hawajui wafanye nini, kwani tayari mbaya wao wanatembea naye popote walipo. Hili lishakuwa janga tayari kwa upande wetu. Yaani kutupa mjini kwa siku zote hizo na bado wameokolewa. Na pia naamini kuwa vibwengo ni wazima na ndio maana wako hospitali. Mzee Bruno Gautia alikuwa akijiuliza swali lile mbele ya wenzake. Jamani, kitu cha kwanza naomba mniitie mtaalamu wetu wa IT aifanyie kazi taarifa hiyo kutoka kwa Namibia. Santana aliagiza. Na hicho kilifanyika baada ya kuwasili kambini kwao. Wakati hayo yakitakiwa kufanywa na mtaalamu wa IT, Mzee Bruno Gautia aliomba wasiliane na rafiki yake wa kule Windhoek kuona kama wanaweza kufuatilia kujua hii hospitali ya King Medicare Center iko wapi. Ngoja niwasiliane na kijana wangu hapa aliye kule Namibia tuone kama anaweza kutusaidia. Mzee, hiyo sio mpaka uombe ruhusa bwana. Hilo lifanyie kazi hata sasa hivi. Nina hasira sana nao viumbe mpaka naumwa yani. Santana alitoa ya moyoni mwake. Wakiwa pale ndani kuna taarifa ililetwa na mmoja wao ambaye alisema kwamba kasikia kule ufukweni. Taarifa gani hiyo tuambie? Mzee Bruno Gauti aliuliza. Nasikia kuna maiti za wasichana watatu zimeokotwa baharini na wavuvi alfajiri ya leo. Unasemaje wewe? Usituletee habari za kusadikika hapa. Santana aliinuka na kuuliza kwa hamaki kitu kilichomtia hofu mtoa taarifa. Ni kweli bosi, na inasemekana wamepelekwa hospitali hapa Mission St. Louis Hospital. Wako hai au wamekufa? Santana aliuliza kwa kichukua koti lake. Nasikia wamekufa bosi. Tuondokeni haraka. Mwambieni dereva awashe gari, tunaelekea huko hospitali hapa sasa hivi. Santana hakutaka kupoteza muda wake hata kidogo. Aliamuru jeshi lake kuelekea huko kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kama ni kweli ama la. Waliondoka haraka na kuelekea St. Louis Hospital, na kwa kuwa haikuwa mbali sana na msafara ule uliokuwa na magari matatu ulifunga breki zake ndani ya viunga vya hospitali na hivyo kuteremka kisha kuingia ndani ya hospitali hiyo. Habari yako daktari? Santana alimsalimu daktari wa zamu aliyekutana naye mlangoni akiwa anataka kutoka. Salama kiongozi, karibu. Asante sana daktari. Santana alijibu, na muda huo huo wengine walikuwa na shauku ya kutaka kujua huko ndani kuna kile wanachokifuata. Mimi natoka na kasafari kidogo, vipi sijui naweza kuwasaidia nini? Daktari aliuliza. Okay daktari, kuna vijana wetu kule baharini wamepigwa na wimbi na kuzama na hatukuweza kuwaona mpaka pale tuliposikia kwamba wamepatikana na kuletwa hapa. Mzee Bruno Gautia aliona kama Santana anachelewa, hivyo akaona amsaidie. Mzee wangu, sinajua tena hapa kwamba tuna vitengo mbalimbali vya kihuduma. Inawezekana, naombeni muende pale kwenye ule mlango ulioandikwa uliza hapa. Mnaweza kupata majibu ya maswali yenu. Daktari alionekana kutokujua hilo na hivyo akawaeleza mahali pa kupata majibu yao. Baada ya kuelezwa, waliongoza mpaka pale na kuingia kwenye kile chumba. Samahani wapendwa wa Mungu, ndani ya chumba hiki huruhusiwa mtu mmoja tu, hivyo niombe abaki mmoja tu na wengine mtaingia baada ya huyu kutoka. Daktari ambaye ni mtawa kwa muonekano wa mavazi yake aliwapa utaratibu na hivyo kutoka nje na kumwacha Santana ndani. Kijana wangu, naomba nikusaidie sasa Samahani daktari, naomba kuuliza kama kuna miili ya watu watatu ambao jinsi yao ni hakika ililetwa hapa. Santana alimuuliza mtawa huyo. Hebu kidogo nipokee kitabu changu hapa kuona kama lipo hilo. Si unajua tena kumbukumbu ndo ni muhimu sana kijana wangu.
Alimuuliza Santana akiwa anafungua kitabu kile chenye taarifa mbalimbali za kila mgonjwa aliyeletwa mle ndani. Ni kweli kabisa sister, Santana alimjibu. Kijana, hakuna kitu kama hicho hospitalini kwetu, kwani kwa mara ya mwisho kupokea wagonjwa wa jinsia ya kike hapa ni mwezi jana ambao walipata ajali ya gari. Habari hiyo ilimchanganya Santana kiasi cha kuvua miani yake na kuiweka mezani kwa daktari. Daktari, umeangalia vizuri kweli? Na vipi kuhusu maiti kuletwa hapa? Santana aliuliza maswali hayo akitoa reso yake ili afute jasho ambalo ilianza kujitengeneza michirizi ya vijito usoni mwake. Hatuna pia kijana wangu. Nimeangalia kwa umakini mkubwa sana, na kuhusu maiti kuletwa hapa kwetu hatujapokea maiti yote ndani ya siku hizi 6. Taarifa ile ilimchanganya sana na kujikuta akiomba kitanda kapumzike kwa muda baada ya kuona kama kizunguzungu hivi. Okay, hebu pita ukijana taratibu taratibu kijana wangu Vizuri sana. Atoa na viatu hapo, panda hapo kitandani. Lakini hayo yote hayakufanyika kwani Santana alianza kupoteza uwezo wake wa kujitambua. Daktari alitambua hilo na haraka sana alimshika mgongoni na mkononi na kisha kumlaza kitandani, kisha akamvua viatu vyake, na alipoona kila kitu kiko sawa alitoka nje na kuwakuta wale wengine wakiwa pale mlangoni. Samahani vijana wangu, nani kati yenu kaja na yule kijana kule ndani? Wote hapa ni wafanyakazi wake, huyo ni bosi wetu, Robinson alijibu haraka sana. Vizuri sana. Sasa niwaombe mtulie kidogo tu, kwani mkubwa wenu kapata mshtuko kidogo, hivyo nimempumzisha. Naenda kumtafuta daktari ili amshughulikie. Tatizo nini daktari? Mzee Bruno Gauti aliuliza. Tukiwa kwenye mazungumzo niliona akianza kupoteza uwezo wake kujitambua, na ndipo nilipomwahi na kumpumzisha, hivyo subirini hapa hapa nimfuate daktari aje kumshughulikia bosi wenu. Daktari aliwapa taarifa na kuacha pale, kisha kuenda zake kwa daktari wa magonjwa ya presha. Isha kuwa tabu. Yaani badala ya kuja kufuata majibu ya maswali yetu, mtu anapata presha na kulazwa. Melissa alijiuliza baada ya ripoti ya daktari. Hivi jamani, naomba niulize swali. Robinson kuna kitu alitaka kuwauliza wenzake. Uliza tu Robinson. Mzee Bruno alimpa ruksa. Kabla ya leo bosi alishawahi kupata tatizo kama hili? Hapana, sijawahi kupata. Hata mimi nimejishtukia tunatokewa na hali hiyo. Santana alitoka ndani na kukutana na swali hilo ambalo aliamua kulijibu kabla ya mtu mwingine yote kulijibu. He, bosi vipi tena? Si tumeambiwa kwamba umepewa kitanda wewe na daktari kamfuata daktari aje kushughulikia? Melissa aliuliza baada ya kumwona Santana katoka nje. Ni kweli kabisa, na mimi mwenyewe ndo nimejikuta tu kitandani baada ya kuamka, lakini niko poa kabisa. Kijana wangu, naona uko sawa, kwema kweli? Mzee Bruno Gauti alimuuliza Santana baada ya kuona anaongea lakini si yule aliyemzoea. Tuondoke hapa, kisha kila kitu nitawaeleza tu mbele ya safari. Waliondoka na kurudi zao kambini kwao baada ya Santana kuchanganyikiwa kwa kile alichokisikia kutoka pale kwa daktari. Dereva, hebu simamisha kwanza gari hapo kwenye mti huo mkubwa. Gari ilisimamishwa na kisha mengine nayo yalisimama ili kujua kuna nini, na ndipo Santana aliposhuka garini na kufuata kivuli cha mti ule, alikaa chini kwenye nyasi. Wote ilibidi wamfuate pale alipokaa na wao kaketi pia. Ndugu zangu, katika pilikapilika zangu za utafutaji halali na usio halali, sijawahi kukutana na vipingamizi visivyo na kikomo kama hivi. Haki ya Mungu tena. Santana alianza kuelezea. Hatujakuelewa kijana wangu, kwani kulikoni? Mzee Bruno Gauti aliuliza. Mzee Bruno, kuna mengi yametokea mbele yetu, ikiwa ni pamoja na kuuawa kwa vijana wetu tegemezi, kuanzia kambini kwangu mpaka mgodini kule. Na kama hiyo haitoshi, tumepoteza milioni ya dola kuwanyamazisha askari kwenye majanga yetu ili kuwazuia wasifanye uchunguzi, lakini mambo bado ni magumu tena kwetu, na kama vile kutekwa kwa shemeji yangu ambaye mpaka sasa hivi hatujui kama ni mzima au kafa. Santana aliendelea kutoa maelezo yake mbele ya wenzake. Kijana wangu, naomba swala mke wangu tuliache kwanza, maana nimekuwa nikilia kila siku siku kwa ajili yake na sijui kwa alikuwa anaishi vipi. Alianza kulia tena pale pale. Jamani mzee Bruno Gauti, embu acha kulia bwana. Mbona mimi na matumaini kwamba kuwa bado yuko hai mpaka sasa? Melissa alimpa moyo mzee Bruno Gautia. Najua tu kama naliwazo ili nisimwaze mke wangu. Okay, sawa tu. Bruno Gautia alifuta machozi na kukaa vizuri. Tufanyaje sasa jamani kwenye Chude aliuliza. Jamani liko hivi, huu ni mchezo ambao tunachezewa na mtu anayetufahamu sana. Santana alianza kutoa maelezo kutokana na kile alichokutana nacho kule hospitali.
Bosi, kivipi? Mbona sijakuelewa katika hili? Ina maana mimi ndo mhusika wa haya yote? Robinson alimuuliza Santana baada ya kusikia maelezo yake ambayo aliona kama anamlenga yeye. Naweza kusema ndio au hapana, lakini kikubwa elewa kuwa tunafuatiliwa na mtu tusiyemfahamu hata kidogo. Kwani ile ripoti iliyopewa na kuamua kuifuatilia haikuwa sahihi, kwani baada ya kufika kule nikaambiwa kwamba hakuna miili iliyopelekwa pale hospitali. Hivyo hamuoni kama kuna mchezo hapa? Bosi, tumfuatilie kijana aliyeleta taarifa hizi pale kambini. Robinson aliwataka warudi kambini kumfuatilia aliyetoa taarifa. Ni kweli hilo ndo jambo pekee la kufanya kwa sasa. Mzee Bruno Gautia alimuunga mkono Robinson. Hivi huyu anayezimiliki zile simu tulizokuwa tumezitupa kule porini nahisi ndiye mhusika mkuu kwenye game hili, na tusipokaa sawa atatumaliza. Santana alionyesha wasiwasi wake kwa mtu ambaye alikuwa akiwatumia message na kuwapigia simu kwa kutumia namba ya Robinson pamoja na Jacqueline. Lakini wakiwa kwenye majadiliano ya kipi cha kufanya kwa mtu anayewafuatilia lakini hawakufahamu, mara ujumbe uliingia kwenye simu mbili kwa wakati mmoja, yani Santana na Melissa. Mmenasa mtegoni kwangu kirahisi sana. Najua huko mliko mnajiuliza ikoje baada ya kukuta taarifa tofauti na zile ambazo mmezikuta hospitalini. Poleni sana. Hilo ni game tu. Na kwa sasa tegemeeni mshtuko mwingine mkubwa mara baada ya kufika ngomeni kwenu. Poleni sana. He jamani, si mnaona sasa ujumbe huu hapa umetoka kwa mjinga yule yule mmoja. Santana aliamaki baada ya kuona ujumbe kwenye simu yake. Na kwangu umeingia ujumbe kutoka kwenye namba ya mtu ambaye nisiyemfahamu. Melissa aliwaonesha ujumbe ule baada ya kuukagua tu, ilionekana ni ule ule uliotumwa kwa Santana na mtumaji alikuwa ni yule yule. Tuondokeni kurudi kambini. Nahisi kwamba kuna jambo limetokea hatari zaidi kutokana na ujumbe huu. Santana aliwataka waondoke haraka sana mara pale na kurudi kambini. Afande Bupe alimtaarifu mkubwa wake kwa simu na hakutaka mpaka aende ofisini kwake. Unasemaje Afande Bupe? Mkuu wake wa kituo aliuliza kwa kufuka kidogo. Ndio mkuu, limetokea hivyo. Na wahitaji haraka sana askari waliokuwa lindo muda wote sasa hivi. Sawa mkuu, nimekupata. Afande Bupe alikata simu na kuelekea kule walikokuwa askari wenzake. Hivyo wale askari waliokuwa lindoni wako wapi? Mkuu anahitaji ofisini kwake kwa mahojiano muda huu. Afande Bupe aliongea kwa sauti ya juu kidogo. Mbona tugombeze hivyo Afande Bupe? Afande mmoja alimuuliza baada ya kuona anawaambia kwa sauti ya juu. Afande Bupe, hapa ulipo tulikuwa tunajadili swala hilo hilo, kwani hakuna aliyesalia hapa baada ya kutoweka kwa wahalifu. Ila wewe umekuja hapa na mikelele yako utafikiri kwamba sisi pia tunahusika. Askari mwingine alimfafanulia Afande Bupe. Naombeni msamaha jamani, kwa hiyo wamewatorosha wahalifu wetu sio? Ndio hivyo. Tunafanyaje sasa kuwadhibiti hawa watu? Afande Bupe aliuliza. Mpigie mkuu kumjulisha hili swala ili kusikia kwamba anasemaje. Okay, sawa. Basi haraka sana Afande Bupe badala ya kupiga simu aliona bora aende moja kwa moja ofisini kwake akamjulishe. Upande wa kina Jonathan wenyewe. Hivi mnafikiri kwamba tutoka salama kwenye misitu hii? Mzee Jonathan aliwauliza askari ambao walikuwa mbele yao wakiwaongoza njia kuelekea sehemu ambayo hawatambui hata kidogo kutokana na ugeni wa mazingira yale. Acheni maswali, huu sio muda wake tena hata kidogo. Tunachokiangalia hapa ni kutoka salama tu. Kikubwa ni pumzi ambayo itatuwezesha kutembea umbali mrefu bila kuchoka. Huku tulikopita ni vigumu sana kwa huku tuishi, kwani muda huu watakuwa wanapiga hesabu za kufunga barabara zote. Kuhusu huku hawatajaribu kuhisi hata kidogo, na hata pale watakapokumbuka watakuwa wameshachelewa. Mmoja wa askari waliokubali kuwatorosha baada ya kuahidiwa kiasi fulani cha pesa waliwaondoa hofu mzee Jonathan pamoja na Masanja. Naomba Mungu tufanikiwe kutoka, maana kwa tulilolifanya ni hatari zaidi ya ile ya mwanzo. Masanja alionyesha hofu yake wakati safari ikiendelea. Walitembea umbali mrefu sana na kisha wakafanikiwa kufika sehemu moja ya machimbo ambayo ilipata umaarufu sana miaka ya nyuma, na inasemekana wazungu waliitumia sana kwa starehe zao, na ndio baada ya shughuli zao walipaita Rupa Market. Ni kijiji kilichojificha chini ya milima kukiwa na idadi ndogo sana ya watu. Sasa kabla ya kuingia tunataka kujificha kidogo mpaka giza litakapoongezeka, kwa sababu sisi tunafahamika sana maeneo haya. Askari mmoja wao alitoa tahadhari kwa ajili ya usalama wao. Mauridi, kule chini kuna na kambi za wachimbaji kule. Unaonaje kama tukienda tukawaibie nguo ili tubadilishe hizi za kipolisi tuwe huru zaidi? Ni kweli kabisa Kabuti. Kwa hizi sali itakuwa ni tatizo kubwa sana kwetu.
Mauridi alikubaliana na Ontario na hapo waliwacha wakina mzee Jonathan na kushuka kwenye zile kambi za wachimbaji na kuvizia zilipokuwa zimeanikwa nguo. Walianua na kuondoka zao na jua lilikuwa ndio linaishia magharibi, lakini haikuwa rahisi kwao kuonekana kwa kuwa wenye hizo kambi walikuwa kuchimba. Walirudi na kubadilisha zile nguo kisha zile sare wakazichimbia chini na kisha waliungana na wenzao. Kwa muda huu tunaweza kupigania chakula, hivyo twendeni, muda unaruhusu maana giza linatubeba. Ontario aliwataka wenzake kusogea kijijini ili wakatafute chakula. Hilo napingana na wewe Ontario, kwa sababu tumeibia nguo alafu turudi kwenye makazi yao. Hilo haliwezekani. Cha kufanya tutafute njia kutoka hapa Rupa Market tusonge mbele, chakula tutapata huko huko. Mauridi alimpinga mwenzake Ontario na kuwataka wasiingie hapo kijijini, badala yake watokomezao mbele kwa mbele. Walivuka mabonde na makorongo na kisha usiku wa manane walifika ndani ya kijiji cha Ifumbo na kwenda moja kwa moja kwenye kambi ambayo inafahamika kama Stamico. Ni eneo ambalo wazungu wachimba dhahabu walikuwa na makazi yao hapo. Kwa sasa lilikuwa likilindwa na walinzi ambao walikuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba hakuna kifaa kinachoibiwa hapo, na hivyo wakina Ontario wakaona ndio sehemu salama kwa wakati huo mpaka pale ambapo hali ya utulivu itarejea, ndipo kila mmoja atakapochukua hamsini zake baada ya malipo kukamilika. Mzee Jonathan, hili ni eneo salama sana kwetu. Kwanza liko nje ya kijiji na ni eneo ambalo ni kambi ambayo zamani waliitumia kufanya process zote za madini hapa. Mauridi alifafanua zaidi kwa mzee Jonathan na Masanja. Okay, kikubwa ni usalama tu, mengine wacha yaendelee, mzee Jonathan alijibu. Jamani, yote kwa yote na mlo ni sehemu ya uhai kwetu, hivyo chakula ni muhimu sana kwetu, Masanja aliwakumbusha wenzake. Tumekuelewa brother, lakini elewa kwamba hapa usalama ndo kila kitu, chakula kinafuatia tu, Ontario alimjibu Masanja. Walifika mpaka getini na kugonga, ambako kama bahati geti ilifunguliwa na kisha mlinzi alitoka kuwasikiliza. Nyinyi wakina nani na mmefuata nini hapa muda huu? Mlinzi aliwauliza. Samahani mzee kwa kusumbua, tunaomba hifadhi kwa muda huu, gari letu limetuharibikia hapo juu mlimani. Mauridi alijitambulisha kwa mlinzi huyo. Mlinzi kusikia hivyo ilibidi kuchungulia nje kuona yuko na akina nani, na kufanya hivyo alifanya kosa kubwa, kwani alivutwa nje na Ontario, kisha alipigwa na kitako cha bunduki kichwani, kisha wakamvutia ndani na kisha kulifunga geti. Hebu nendeni kule kwenye majengo muangalie kama kuna wengine, ili huyo hapa ni mhifadhi kwenye moja ya vyumba hivi huko. Mauridi aliwaeleza wenzake kuangalia usalama kwa kukagua kila sehemu kule ndani kutokana na mlinzi kumdhibiti pale getini. Walivamia kila eneo na kukagua, lakini hawakuweza kuona mtu yoyote zaidi ya kukuta chakula aina ya makande akiwa anaendelea kuiva motoni. Jamani, mmeona hapa? Yaani kama zali vile chakula kiko hapa, tusubiri tu muda ufike tuweze kufanya yetu, Masanja aliwajulisha wenzake mara baada ya kukuta makande yakiiva pale motoni. Turudi nchini Brazil. Mara baada ya Robert kuhakikisha kila kitu kiko sawa ndani ya ngome ya mzee mzima Santana, aliruka ukuta bila kuona yoyote kisha akapotelea zake. Alichokifanya baada ya kufanikiwa kujua ambako alihifadhiwa mke wa mzee Bruno Gautia kupitia message ambazo alizikuta kwenye simu ya Jacqueline alizokuwa kichati na mtu ambaye jina lake halikufahamika zaidi ya namba yake tu kuonekana, na alipoona eneo likiwa limetajwa kama Bahati, magofu haya anayafahamu vizuri, na aliamua kukodi gari kutoka kwenye kampuni ya kukodisha magari na kisha kuelekea huko. Alifika na kulisogelea eneo hilo ambalo alijua ni jepesi, kumbe haikuwa hivyo, bali kulikuwa na ulinzi mzito, kwani kulikuwa na walinzi waliokuwa wakimlinda mke wa mzee Bruno Gautia. Na baada ya kujitambulisha na kutoa baadhi ya vielelezo ikiwa ni pamoja na taarifa ya kutoka kwa kina Jacqueline, ndipo alipomkaribisha ndani ya magofu hayo na kukutana na dada huyo ambaye si mkubwa kwa umri japo kaolewa na mzee. Na baada ya kupanga mikakati yao vizuri, waliamua kuungana na kumbeba dada huyo kama chambo cha kuwatingisha wakina Santana, na ndipo mmoja kati yao alipopenya ngomeni na kuipeleka taarifa feki huku wenzake wakiwa nje. Na walipoondoka tu wao walizama ndani. Kutokana na uchache wa walinzi na kutokana na wenzao kuelekea hospitali, haikuwa tatizo kwake kuingia ndani ya ngome hiyo, na moja kwa moja kwa tahadhari sana aliingia mpaka ofisini kwa Santana na kutekenya mlango, na pale ulipojibu aliingia, kisha alimkarisha mke wa mzee Bruno Gautia kwenye kiti cha Santana na kumfungia kamba hapo hapo, Kisha ujumbe aliuweka mezani. Na baada ya kukamilisha kila kitu alitoka na kuruka ukuta na kuwakuta wenzake wakimsubiri. Kisha baada ya hapo waliondoka na ndipo walipomtumia ule ujumbe. Santana na wenzake walipowasili kukagua maeneo yote walikuta yako salama kabisa, na ndipo kuingia ofisini kwake, na huko ndiko alikutana maajabu pale kwenye kiti chake. What? This is too much sasa. Hata kama ni mchezo unaelekea kubaya. Kwa nini kila ninapogusa kwamba ninafeli? Wewe mwanamke umefikaje hapa? Alimuuliza swali lililokuwa limeambatana na kofi la kiume shavuni kwa mwanadada huyo kiasi cha kumfanya atoe kilio, japo mdomoni alifungwa kitambaa ambacho hakikuzuia kilio kusikika. Usinitolee mimacho hapa wewe. Nataka uniambie umefikaje hapa? Wewe si ulitekwa wewe? Santana aliendelea kuwaka kwa maswali mfululizo huku mke wa mzee Bruno Gautia akijitikisa tu kuashiria kukubali, na ndipo alipomfuata na kumfungua kitambaa kile. Haya, ongea haraka kabla sijageuza sambusa sasa hivi, mwanaharamu mkubwa wewe. Santana ni kama alichanganyikiwa vile, kwani hata kabla hajasikia chochote kutoka kwa mke wa mzee Bruno Gautia alijikuta akianguka chini na kuzimia. Hali hiyo ilimfanya mwanadada huyo kupiga kelele ambazo ziliwaibua waliokuwa nje kukimbilia ndani baada ya kusikia sauti ya kike ofisini kwa bosi wao. Mke wangu Claudia, umefikaje hapa na umemfanya nini Santana? Mzee Bruno Gautia alimwagia maswali mke wake ambaye ni kama alikuwa hamsikii zaidi ya kuomba afunguliwe zile kamba zake mwilini. Wakati wakimfuata Santana ili wamchukue na kumpeleka chumba maalum cha huduma, ndipo Melissa alipoona karatasi chini ya kiti ikiwa ni kama ilianguka kutoka mezani na kuichukua na kumkabidhi mzee Bruno Gautia. Mzee, angalia karatasi nimeikuta hapa chini, inaonekana kwamba ina ujumbe ndani yake. Alipokea na kuiweka mezani kisha akaendelea kumfungua kamba mke wake. Pole mke wangu Claudia, ulikuwa wapi siku zote hizi? Nifungue kwanza mume wangu, kisha nitakusimulia kila kitu, lakini tukiwa wawili tu, maana huyu bosi wako si mtu mzuri kabisa. Kwa nini mke wangu? Nimekwambia nifungulie kwanza kamba, mengine hatafuata. Mzee Bruno Gautia ilibidi afanye haraka sana kumfungua wakati wengine wakimpeleka Santana chumba maalum cha kupumzika. Na ndipo mzee Bruno Gautia alichukua kile karatasi na kusoma kujua nini kilichoandikwa mle ndani. Hiyo ni salamu tu kwako Santana pamoja na watu wako. Huyo mtu wenu tumemleta kwani kwetu hana faida yote ile. Ila tunajua kwamba atawafikishia ujumbe. Unachotakiwa kujua sasa ni kwamba wanaume tumekamilika. Muda wote tutarejea. Tutarejea vipi? Jiulize tumeingia vipi mpaka ofisini kwako. Na kilichomshangaza mzee Bruno Gautia ilikuwa ni ile alama ya damu chini kabisa ya ujumbe ule. Arudia tena kusoma kisha akauweka ndani ya drawer ya meza ya Santana. He, ilikuwaje mke wangu huko ulikokuwa? Kama nilivyokueleza hapo mwanzo, bosi wako si mtu mzuri. Kwani ameingia hapa na kunikuta, badala ya kuniuliza ilikuwaje, yeye akaanza kunikita mabao. Ndio ukamfanya nini tena? Sikumfanya chochote kile. Bali yeye baada ya makelele yake yote alianguka chini na ndipo nilipopiga kelele za kuomba msaada. He, pole sana mke wangu, lakini nini kilikukuta huko? Ni hivi mume wangu, baada ya kuachana pale nyumbani nilipokea wageni masaa kadhaa mbele, wakajitambulisha kwamba ni wageni wako wa kibiashara, lakini mambo yalibadilika baada ya kupigia simu. Ni kama hamkuelewana na ndipo waliponichukua na kunipeleka kwenye nyumba moja hivi ambayo sikuitambua vizuri, kwani nilifungwa kitambaa usoni, na baada ya masaa kadhaa tena baadaye walirejea wale mabinti wawili na kunitoa tena eneo lile na kunipeleka eneo jingine kabisa ambalo ni magofu ya majengo ya kale, na huko ndiko nilikokuwa mpaka alipotokea kijana mmoja ambaye kwenye kuniweka kwenye ficho la awali alikuwepo, na akanichukua na kuniambia kuwa bwana yako na bosi wako wanafanya mambo ambayo si ya kiungwana, kwani mpaka sasa wamewapoteza wenzetu watatu. Na ndipo nikabaini kwamba ni wale wadada. Na ndipo aliposema kwamba hatuwezi kuwa kwa sasa, ila mume wako na bosi wake wasipotelekeza mahitaji yetu, basi usije kutuelewa vibaya, tutakuwa dada. Waliniambia hayo tu mume wangu. Hivyo nakuomba fanyeni kila linalowezekana mmalizane na wale watu, kwani si wa kawaida hata kidogo mume wangu. Baada ya kusikia maneno yale ya mke wake, mzee Bruno Gauti hakuongea kitu zaidi ya kumfuata Santana kule ambako alikuwa karazo kwa uchunguzi zaidi. Vipi, amefungua macho? Mzee Bruno Gauti aliuliza. Bado hajafanya hivyo mpaka sasa, alijibu Melissa. Lakini mzee Bruno akiwa anakaa pembeni ya Santana, mara simu ya Santana iliingia ujumbe, ikabidi mzee Bruno Gauti achukue simu ili angalie ujumbe huo. Ndani ya masaa kadhaa yajayo tunakwenda kukutia hasara Santana.
Baada ya kusoma hakuongea kitu zaidi ya kuiweka simu mfukoni na kutoka zake nje, huku akiwaacha wenzake wakiwa hawajui kilichotokea baada ya kusoma ujumbe huo. Upande wa mastering wetu ndani ya hospitali ya Makambi iliyoko ndani ya mji wa Windhoek, madaktari walikuwa kwenye kikao kizito juu ya wagonjwa watatu ambao ni Jacqueline, Jessica na Jasmine, ambao mpaka wakati huo walikuwa bado hawajazinduka pamoja na juhudi zao zote za kuwahudumia. Mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo ya Makambi Bwana Hansi Murray aliamua kufanya maamuzi mazito juu ya hili. Kwanza niwapongeze kwa juhudi zenu zote ambazo mmezionyesha kwa wagonjwa tuliokuwa tumeletwa kutoka Namport kuanzia siku ya kwanza mpaka leo hii tunapowajadili. Kitu kimoja nataka kukifanya juu yao, kwani naliona kama ni jaribu kwetu, na endapo kama tukishindwa jaribu hili tutapoteza umaarufu wetu pamoja na brand yetu itashuka na kupotea kabisa. Wataalamu wangu, hivyo katika kuliona hilo nimeamua kwamba kuwaleta madaktari bingwa kutoka Ujerumani ambao wamebobea zaidi kwenye mfumo mzima wa mwanadamu na huenda wakatusaidia kubaini tatizo hilo. Huenda watatusaidia kubaini tatizo ambalo linawakabili, alifafanua mkurugenzi. Wakati kikao hicho kikiendelea baina ya madaktari na mkurugenzi wao, mara aliingia nesi wa zamu kwenye chumba cha kina Jacqueline na kuleta taarifa ambayo ilipelekea kusimama kwa kikao, kila mmoja akishika njia kuelekea chumbani kwa kina Jacqueline, na katika hilo mpaka mkurugenzi Bwana Hansi Murray alishika njia mbio mbio kuelekea huko chumbani. Jamani, ni kweli huyu hapa kafumbua macho? Daktari mmoja aliongea kwa mshangao baada ya kumkuta Jacqueline akiwa kafumbua macho yake huku akiangalia huku na kule. Bila shaka mazingira yalimchanganya kidogo. Wataalamu, naombeni tupungue kidogo ili kutoa nafasi kwa mgonjwa wetu kutuliza akili yake, kwani hapa bado anashangaa mazingira. Hivyo wingi wetu ndio utakaomchanganya kabisa. Nafikiria bakia daktari husika tu na nesi mmoja, wengine wote tukaendelea majukumu mengine. Mr. Hansi Murray aliwaomba wafanyakazi wake kupungua mule ndani ili kumpa nafasi Jacqueline ya kujenga kumbukumbu vizuri ya matukio ya nyuma, kisha naye aliondoka. Bila shaka leo kutakuwa na taarifa nzuri kutoka kwa kaka Hansi. Daktari Abbas Mukeshi aliongea baada ya kuipokea simu ya rafiki yake daktari na mkurugenzi mkuu wa Makambi Hospital Bwana Hansi Murray. Naweza kusema hivyo rafiki yangu, na huwezi amini, dakika 10 zilizopita mgonjwa mmoja yule ambaye ni mwembamba kafumba macho yake tayari. Ikiwa ni kama dakika kadhaa tu tukiwa kwenye majadiliano ya kuongeza nguvu kwa kuleta wataalamu wengine kutoka Ujerumani kwa gharama zetu ili kulinda brand yetu tuliyokuwa tumeitengeneza kwa muda mrefu sana. Brother, unachokiongea ni kweli au umeamua tu kunijaza leo? Daktari Abbas Mukeshi aliuliza baada ya kukaa kimya kwa muda kumsikiliza Daktari Hansi Murray. Nataniana sana na Abbas, lakini kwenye kumbukumbu zako unaweza kuniambia ni lini niliwahi kukutania mida ya kazi? Kwa hilo nakiri kwamba haijawahi kutokea kaka. Daktari Abbas alikiri. Sasa iweje leo hii ni uvae ujasiri huu wa kuinua simu yangu na kupigia kisha kukueleza taarifa za uongo? Kulingana na jambo lenyewe lilivyochukua muda mrefu, nilianza kupoteza matumaini ya kupona kwao. Na ndio maana ulivyonieleza tu kwamba nikajua kwamba unanidanganya. Nisamehe bure kaka. Acha hizo dogo. Lakini weka akilini kuanzia sasa kuwa mgonjwa wa kwanza kashaamka. Tuendelee na kumwomba Mwenyezi Mungu awatendee miujiza nao wengine wazinduke usingizini. Nashukuru sana kwa taarifa hizi ambazo naweza kusema kwamba ni special sana kwangu kwa siku ya leo. Na kesho mapema nitakuwa hapo kwa lolote ile litakaloendelea. Basi tujulishane kaka, na wala usichoke. Tulikubaliana toka awali kwamba itakuwa hivyo mpaka mwisho, mdogo wangu Daktari Abbas. Mungu akubariki wewe na timu yako ya madaktari kaka. Na wewe pia iwe hivyo. Shukrani sana. Baada ya simu kukatwa, Daktari Hansi aliingia ofisini kwake na kuketi kitini kwake na kuipandisha miguu yake juu ya meza akiwa anaigonga gonga mikono yake iliyokuwa amekunja midomoni. Kama haitoshi, ni kama alikumbuka kitu, aliinuka na kutoka nje ya ofisi yake na kuelekea kule kwenye kile chumba alichokuwepo akina Jacqueline. Samani kaka, wewe ni nani na hapa ni wapi? Ni swali alilolikuta likitoka kinywani mwa Jacqueline akimuuliza daktari yule aliyekuwa akimhudumia. Ilibidi abakie pale pale mlangoni ili asikie mgonjwa wao yuko katika hali gani ya utambuzi. Naitwa Daktari Ramadhan na yule pale mezani ni nesi anaitwa Mariam. Daktari Ramadhan alijitambulisha. Daktari nesi alirudia tena kutaja tambulisho hizo akiwa kama anakumbuka kitu hivi. Ndiyo, sisi ni wahudumu wa hospitali ya Makambi.
Aliongeza Nesi Mariam aliyekuwa akimwandalia maji ya glucose. Nilifikaje hapo hospitali? Rafiki zangu Jasmine na Jessica wako wapi? Jacqueline aliuliza. Pumzika kwanza dada yangu. Ukiwa sawa kila kitu utakifahamu. Daktari Ramadhani alijibu hivyo baada ya kumwangalia bosi wake aliyekuwa ametoa ishara ya kutokumwambia kitu kwanza. Daktari, unafikiri mimi naumwa? Siumwi hata kidogo. Bali nilizimia tu baada ya kuvuta hewa yenye sumu. Kwanza Robinson na wenzake wako wapi? Kwa akili zenu mtashangaa kuona mmewaachia. Jacqueline alipoona kama vile anataka kufichwa ukweli, aliwahakikishia kuwa yeye si mgonjwa, na kitendo cha kulitaja jina hilo pamoja na sumu ndipo walipohisi kwamba inawezekana ulikuwa ni ugomvi wa kimapenzi. Naomba kunywa maji haya kisha pumzika kwanza eh? Nesi Mariam alimwomba Jacqueline. Kitu kimoja tu ili nitulie. Nahitaji kufahamu kutoka kwenu. Jasmine na Jessica wako hai? Na wakina Robinson wamekamatwa? Dadangu, hao ndugu zako ni wazima kabisa, na hao wengine wako chini ya vyombo vya dola. Baada ya kusikia kutoka kwa Nesi Mariam, Jacqueline alipokea ile glasi ya maji na akanywa, kisha akamrudishia Nesi. Kilichofuata alijigeuza na kulala. Walimfunika vizuri kisha wakaviendea vitanda vya Jasmine na Jessica vilivyokuwa vimezungushwa mapazia ya rangi kuangalia kama kuna mabadiliko kwenye hali zao. Huyu tayari yuko vizuri, kwani kwa kitendo cha kulikumbuka tukio la mwishoni ni ushahidi tosha kwetu kuwa yuko vizuri kabisa. Cha kufanya ni kumfanyia mpango wa lishe kisha tutapata utambulisho wa hapo kesho. Daktari Hansi alizungumza baada ya kuingia kwenye vitanda walivyorazwa kina Jessica na Jasmine, ambako hata Jacqueline naye alikuwa huko, lakini baada ya mabadiliko hayo alitolewa. Mkuu, tunaweza kuzungumza kidogo? Daktari Ramazani alimwomba bosi wake Daktari Hansi Murray. Aliomba wakati huo Nesi Mariam alikuwa akiwafunika vizuri wagonjwa wake. Daktari Ramadhani, bila shaka tunaweza tu, na kama ni hapa hapa au ni nje ni wewe tu. Daktari Hansi Murray alimkubalia Daktari Ramadhan. Hivyo walitoka nje ya chumba hicho na kuelekea kwenye bustani ya maua ya hospitali hiyo na kuketi kwa mazungumzo. Naomba nikusikilize mtaalamu wangu. Nashukuru sana boss. Kuna wazo hapa ambalo nimelipata tukiwa mle ndani. Wazo gani Rulama? Nijue yule binti kwa namna ninavyomuona nimebaini kuwa kuna magumu mengi ambayo kayapitia. Hivyo nikaona kwamba niongee na we uweze kuongea na mzee yule aliyewaleta. Ikiwezekana tumpeleke kwenye kituo chetu cha saikolojia na utimamu wa akili ili tuweze kuwajenga vizuri. Daktari Ramadhani alimueleza bosi wake wazo lake. Okay, nashukuru sana kwa kuliona hilo. Hivyo ngoja basi nifanye mpango wa kuhusiana na rafiki yangu aliyewaleta huku Bwana Pasi Mokeshi. Yeye itakuwa rahisi zaidi kuongea na mzee Jerome Wisto. Akifanikiwa kuhusu kituo haina shida, ni chetu kile. Lakini wakati huo huo unatakiwa kujua kuwa mwenye maamuzi ya mwisho ni mhusika mwenyewe. Akikubali sawa, lakini pia akikataa ni haki yake pia. Daktari na mkurugenzi mkuu wa Makambi Hospital Bwana Hansi Murray alikubaliana na Daktari Ramazan, lakini alitoa tahadhari pia. Upande wa Jacqueline akiwa kajilaza pale kitandani, mara mtiririko wa matukio ulianza kupita kichwani mwake, kitu kilichompelekea kupiga kelele ambazo ni kama ziliamsha tukio ambalo halikutarajiwa na madaktari wote kiasi cha kubakia midomo wazi. Nasema haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Tunarudi tena ulingoni. Wanajeshi wangu, amkeni, amkeni, amkeni. Samahani dada, tafadhali pumzika, hujapona vizuri. Nesi Mariam alimuomba Jacqueline ajipumzishe baada ya kumkuta akiwa anapiga makelele. Bora umekuja Nesi, kabla ya yote nieleze kwamba hospitali iko wapi. Jacqueline alitokwa na swali. Hii ni hospitali ya Makambi iliyoko Windhoek. Ina maana hapa ni Namibia? Mungu wangu. Nimefikaje hapa mimi? Uliletwa hapa na mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Jerome, aliwatoa hospitali ya Kings Medicare Center, na bila shaka huyo anafahamu mlifika vipi hapa. Na bila shaka huyo anafahamu mlifika vipi hapa nchini. Santana, I'm back, jiandae. Samahani dadangu, nimekusikia ukitajataja majina kadhaa hivi, mara Robinson, mara Santana, hawa ni wakina nani? Nesi Mariam alimuuliza Jacqueline baada ya kuona akitaja jina Santana kwa hasira zaidi. Tuko wapi? Sauti zilitoka kule walikokuwa kina Jasmine. Nesi Mariam alichanganyikiwa. Alijikuta badala ya kwenda zilikotoka zile sauti, alitoka mbio kuelekea ofisini kwa daktari wa kitengo, huko nyuma akibakia Jacqueline ambaye na yeye alizisikia zile kelele, na hivyo alishuka pale kitandani na kuelekea kule kwenye mapazia. Jasmine, Jessica, na ninyi mko mahali hapa? Tumefikaje hapa?
Jacqueline aliongea akiwa anawakumbatia wenzake ambao alijua katengana nao. Melissa yuko wapi? Na vipi kuhusu kina Robinson na mzee Bruno Gautia? Jessica aliuliza swali akiwaangalia wenzake. Jessica, achana na maswali hayo. Kifupi hapa tuko Brazil tena. Nimeambiwa na nesi. Subiri kwanza Jacqueline. Unasema kwamba tuko Brazil, tuko wapi sasa? Jasmine alijikuta akiuliza. Hapa tuko Windhoek, Namibia. Jacqueline alijibu. Namibia? Walijikuta wakiulizana kwa pamoja. Sikilizeni, mwenzenu hapa mpaka muda nimefanikiwa kuwadaa. Hivyo na ninyi fanyeni hivyo hivyo ili tuweze kubaini lengo lao, sawa? Jacqueline aliwaambia hivyo wenzake ambao hawakuelewa alikuwa anamaanisha nini. Wow, kama zali vile wamezinduka wote sasa. Na hili litapelekea hospitali yetu kujipatia umaarufu mkubwa sana. Daktari Ramadhani alizungumza baada ya kuwakuta wakina Jasmine nao wamezinduka. Samahani daktari, leo juma ngapi? Jasmine aliuliza swali. Leo ni Jumaa. Kabla hajamaliza sentence yake alijikuta akitemewa mate usoni na Jessica. Si niliwaambia kuwa no, sorry, kumbe haukuwa wewe. Nilishasahau kuwa nilikuwa naongea na mkurugenzi mwenyewe. Daktari Ramadhani alijikuta akitokwa na maneno yasiyokuwa na utaratibu. Dokta, mbona sikuelewi? Unasema kwamba hukuongea na mimi kitu gani? Nesi Mariam aliuliza. Okay, namaanisha kuwa niliongea na mkurugenzi kuwa hawa wagonjwa itatakiwa kuwapeleka kwenye kituo maalum cha saikolojia kwa ajili ya kuwajenga kisaikolojia. Hawako vizuri kiakili hawa. Si umeona walichokifanya? Wakati Daktari Ramadhani akiongea hayo, kina Jacqueline wenyewe walikojezana kama ishara ya kuanza kushinda baadhi ya mitihani. Samahani daktari, unaweza kutupeleka gereji? Jacqueline alimuuliza Daktari Ramadhani. Gereji? Ndio. Kufanya nini kwa gereji tena? Aliuliza Nesi Mariam. Hamuoni kwamba mwenzetu hapa mguu wake umewekwa rangi nyeupe, hiyo inatakiwa ikafanyiwa usafi na marekebisho? Jacqueline alijibu na kuwafanya wale wahudumu kujivuta pembeni kidogo ili watete. Daktari, hivi unaelewa vizuri wa wagonjwa? Nesi Mariam alimuuliza Daktari Ramadhani. Hata sina la kuongea. Hebu tuende kwanza kwa bosi kwanza, na pia itafute namba ya yule mzee mueleze kuwa watu wake tayari wamezinduka ila wako sawa kiakili. Sawa daktari. Si mmeona mchezo, mmeelewa maana yake? Jacqueline aliwauliza wenzake. Wala mimi sijaelewa hata mmoja, Jasmine alijibu. Mimi ndo kabisa sijamuelewa, Jessica naye alijibu. Ni hivi jamani, kama nilivyowaambia kwamba huku tuko Namibia na hapa ni hospitali. Kama mnakumbuka tukio la mwisho lilikuwa ni pale kwa Melissa lililofanywa na kina Robinson ambalo lilipelekea sisi kupoteza fahamu zetu. Hivyo hamwezi kujua iwapo ni mchezo wa Santana huu. Hivyo hapa tunatakiwa kuondoka haraka sana. Ila kwa muda huu ambao unaona hali zetu bado haziko sawa, maigizo yawe ni 100%. Jacqueline aliwafafanulia. Okay, hapo nimekula dada yake, Jessica alimjibu. Tuko pamoja. Tunatakiwa tusipe nafasi ya kujua undani wetu. Jasmine naye aliungana nao. Mara walisikia madaktari wakija mle ndani, hivyo kila mmoja alikimbilia kitanda chake. Naona wameshalala tayari. Sasa angalia lala yao ilivyo. Yule pale kalala kichwa ndio kiko kitandani. Huyu hapa miguu juu. Na huyo yeye ndo kaona kabisa kaamua alale uvunguni kabisa. Nafikiri kwamba maneno yangu yataeleweka vizuri mkuu. Hawa wamerudiwa na fahamu, lakini akili zao zinagonga na kutoka. Bana basi mabinti hawa ndio wameamua kutuchezea mchezo kwa staili hiyo. Lakini mchezo huu uliishia wapi? Majibu utayapata ndani ya sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 13 ya msimu wa kwanza wa Nitakuua Mwenyewe. Hebu futa picha hizi ngoma zikitoka Salama Marapa afu zikaungana na mtoto mtukutu, mtoto wa mjini Roberto. Mimi nadhani bwana Santana atakufa mwenyewe bila hata kuguswa. Maana vitukio vidogo vidogo tu anakata moto. Mara hichi kakata moto. Sasa mwisho wa siku akiwaona mbele yake hawa hapo wamesimama, si atakata tu moto bila hata kuguswa. This is Nitakuua Mwenyewe bwana. Lakini Jacqueline alisha hapa kwamba atamua kwa mkono wake Robinson. Na bwana Roberto alishatoa taarifa kwa babake na Robinson kwamba huku mtoto wake atauliwa. Tena kama Jacqueline hatapona basi Roberto atamua mwenyewe kwa mkono wake. Unaona bana, mambo yanazidi kuwa mambo. Roberto akajipanga vipi kuweza kumtia hasara bwana Santana? Kwa sababu alishamwandikia ujumbe kwamba leo leo, yani kabla jua lijazama, nitakutia hasara moja kubwa sana. Anamtia hasara gani bwana Santana? Tukutane ndani ya sehemu ya 13 tuone mchezo unaenda vipi. Bwana Jonathan atafanikiwa vipi baada ya kutoroka kituo cha polisi na kuwadaa askari wawili? I say, Atakimbia nchi ama ataendelea kuishi nchini? Na kama akiishi basi ataweza kupatikana au atabadili tena muonekano wake? Tukutane ndani ya sehemu ya 13 Nitakuwa Mwenyewe.